Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Afisa mdhamini Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Ali Suleiman Abedi, ametoa kauli hiyo wakati akifungua mafunzo ya siku 4 kwa wajasiriamali na wafanya biashara wa bidhaa mbalimbali waliofanyika kiwanda cha Makonyo Wawi Chake Chake Pemba. Amesema wizara imekuwa ikichukua juhudi za makusudi katika kuwawezesha wajasiriamali kuona wanakuwa na uwezo mkubwa katika kukuza bidhaa zao na kupata soko la uhakika la kuuza bidhaa hizo.
Kuhakikisha kwamba kwanza wanatunza kumbukumbu vizuri za biashara zao, lakini pia kupata mbinu mbadala wa kuweza kuendesha biashara, lakini pia fursa zile ambazo zinahusiana zaidi na kuweza kupata mitaji, lakini pia masoko kupitia mafunzo haya. Kwa hivyo ni mafunzo mazuri, ni mafunzo ambayo yatawasaidia na kuwakuza katika biashara zao. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote wanapata taaluma kwa kadiri ambayo fursa zinapatikana. Kwa hivyo kipindi hichi ni kwa ajili ya wilaya ya Chake Chake ambapo fursa imekuja, lakini pia bado tuna malengo kuenda katika wilaya nyingine kama ambavyo tayari huko nyuma tumeshafanya. Kwa sababu mafunzo haya ni mafunzo endelevu, si mafunzo ya kukatika, ni mafunzo ambayo yanahitaji kila siku kuwapa hawa wafanyabiashara ili kuweza kujipambanua, kwa sababu kila wakati, kila zama kuna mabadiliko mengi ambayo yanatokezea katika hasa masuala haya ya kibiashara. Kwa hivyo ni mbinu nyingi ambazo watazihitaji, mbinu za kimasoko, fursa za kimasoko, lakini hata masuala ya uzalishaji.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa wizara hiyo Hamis Ahmad Shauri amesema mafunzo hayo yamelenga namna ya kuwaelekeza wajasiriamali na wafanya biashara katika kuwapa mbinu za kisasa kuendeleza biashara zao.
Kwa sababu tumeona katika sekta nzima ya usimamizi wa biashara, basi ni muhimu kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawa ambao tunawasimamia basi wanapata elimu, taaluma na mbinu mbalimbali za kufanya biashara ili kuwafahamisha namna gani ambapo wanaweza kaendesha biashara zao kwa ubora zaidi wa kisasa na wenye tija. Kwa hiyo kama unafahamu kwamba siku zote tunazungumzia kuhusiana na fursa za masoko, na masoko haya bila kuwa na wajasiriamali ambao wanafahamu namna gani ya uzalishaji, namna gani ya kutunza kumbukumbu, namna gani ya uendeshaji biashara, namna gani ya kuwa na bidhaa bora zaidi, basi fursa ya masoko itakuwa changamoto kwao. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba tunaangalia kama sekta ya Wizara ya Biashara pamoja na sekta nyingine au wizara nyingine, kukusanya nguvu zetu kwa pamoja na kuwapa elimu wajasiriamali hao.
Kwa upande wao, wafanyabiashara hao wamesema mafunzo hayo yataweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa katika uzalishaji wa biashara zao na kupata soko la uhakika la ndani na nje ya nchi pamoja na kukuza mitaji yao.
Ni kuyafanyia kazi jinsi ambavyo tumeyapata haya mafunzo na uelewa ambao tumeupata kwamba tutayafanyia kazi vizuri kwa kila hatua ambayo tumesomeshwa.
Mjasiriamali ajue natakiwa niende wapi, kwa sababu pengine tunafanya tu biashara lakini hatuendi hasa kwenye ule mfumo ambao utamfikisha mfanyabiashara ama mjasiriamali pale ambapo serikali kama serikali ambapo imejipangia kuwafanya wajasiriamali ama wafanya biashara kuweza kutambulikana na kuweza kufanya shughuli zao rasmi kwa mfumo ambao ule unatakiwa.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.